Taswifu ni mbaya sana, kwa sababu ndo yule aliyetweet pale katika mawaqi ya ijtimai akasema, lamma kuntu saghiran kuntu adhunnu anna almauta la yakhtifu illa alajdad falamma kabirtu raaitu anna almauta ya'khudhu man huwa asghara minni au fi makani min alumr.
Subhanallah. Naam.
Kwa hiyo anasema jamani, nilikuwa mimi nafikiria hawafi isipokuwa vizee tu, watu wazima, kina mama, kina bibi. Nilikuwa nafikiria hivyo, lakini nilipokuwa nikaona kumbe mauti yanakuja kutuchukua hata watoto wamezaliwa leo, hata watoto katika umri wangu au vijana katika umri wangu. Kwa hiyo anasema basi naona kila akifa mtu mtaani, kaanna almauta yahmisu fi udhuni wa yaqulu saaudu ilaika hatman, we utakuwa next sasa hivi, mimi nitarudi, jiandae.
Subhanallah. Subhanallah.
Unajiandaaje? Basi anasema ya jamaa, la taghtab ahadan, la tajrahu ahadan, la tadhlim ahadan, la taj'al nafsaka fawqa ahadin fakulluna rahilun.
Allahu akbar. Allah.
Usitakabbar, usijione, usidhulumu, usimtete mtu, usimsengenye mtu. Sote tunaondoka, na kuondoka huenda ikawa sasa, kama sio sasa ni sasa hivi, wakati wote tunaweza tukaondoka.
Naam.
Kwa hiyo ndo Mtume akasema istaidu lilmauti qabla an-nuzul, jiandaeni na mauti kabla hajakutembeleeni. Na kujiandaa sio kuchimba kaburi lako kabisa au sanda kabisa. Unakwenda na nini? Atardha an takuna maa qaumin lahum zad wa anta bighairi zad. Na Allah anasema watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa, chukua zawadi. Safari hizi za kawaida tu, ukienda pahali hujabeba zawadi watu hatakuona muungwana. Je, hiyo safari ambayo hakuna tena kurudi, lazima tuchukue zawadi hii.
La ilaha illallah.
Tunakwenda mbali sisi wageni wa hapa Oman tumekuja, huu ugeni wa kawaida, unanisikia na kusikia, unaniona, lakini kuna safari hiyo mshasema, laisa algharibu ghariba shami walyamani inna alghariba gharibu lahdi walkafani.
Allahu akbar.
Sio mgeni anayekwenda Yemen na Oman na Sham na Syria. Mgeni ni yule anayekwenda kaburini, anayekwenda akavishwa sanda, anayetiwa katika mwana ndani, yule ndo mgeni. Sasa mgeni yule ana nini?